Ya kukaa miguuni pa Mungu. Na kizuri zaidi, umepewa zawadi ya ukombozi kwa njia ya msalaba. Ukapewa upendeleo zaidi, ukapewa Roho Mtakatifu akusaidie kila wakati uwapo duniani. Unapokosea, unapoomba, unapoishi, unapoimba, yeye kila wakati yuko anakuombea kwa Mungu. Umenyimwa vingine, lakini umepewa kibali cha kukaa miguuni pa Yesu kusubiri siku yako ya mwisho. Shida yetu ni moja, tumejawa na hofu, tumejawa na mashaka. Unafika muda hatuna hata imani na huyu Yesu. Wengine wanakimbia mahali mahali, wengine wanakimbia huku na huku kutafuta kuponya siku zao za kifo zisifike. Siku ya kifo iko pale pale, lakini kaa na neema ya kuisubiri miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kaa na Mungu, msikilize Mungu, ishi na Mungu, ukijua hauna mamlaka na siku ya kufa, ila una mamlaka ya kuandaa siku yako. Mamlaka ya kuandaa siku yako. Kwa ndugu zangu, tufarijike na neno la Mungu, tuwe na amani tunapomsindikiza Gracious. Tuwe na amani tunapotafakari misho ya maisha yetu. Tuwe na amani tunapomkaribisha Yesu katika maisha yetu. Tuwe na amani tunapoishi naye. Bwana alibariki neno lake, awafariji wazazi walioondokewa na mtoto wao, alifariji kanisa, afariji ndugu jamaa na marafiki, atufariji na sisi tulioguswa na msiba huu. Bwana abariki neno lake katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu. Nakutegemea. Kwani ndipo nikakupenda. Wachungaji, tafadhali, wazee wa kanisa, wainjilisti, tusogee, tuzunguke. Wewe